Bana, hii ni training ya Manara TV. Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Bana, leo Baba Levo amekuja na kitu kipya kabisa ambacho watu wengi walikuwa hawakitarajii. Cha kwanza ni ametangaza vita na bosi wake Lukuga Diamond Platnumz baada ya Baba Levo kupokea deal la kuipromote nyimbo ya msanii kutoka South Africa. Bana, kwa story ambazo tumepata bana, jamani bilionea na tunasikia amemwaga pesa nyingi sana kwa ajili ya kupromotiwa ngoma yake pamoja na Baba Levo, msanii kutoka Wasafi Media Lil Ommy pamoja na Romy Jons. So leo moja kati ya kitu ambacho Baba Levo amekizungumza, amesema kwa sasa hivi anamtahadharisha bosi wake Diamond Platnumz asiachie project yoyote hapa katikati, amwachie huyo msanii kutoka South Africa. Ndio kitu ambacho Baba Levo amemtahadharisha bosi wake. So kukawa na mastori mengine ambayo yanaendelea kwamba inakuwaje mtu anatoa zaidi ya milioni 300 kutokea huko kwao South Africa kuzileta Tanzania kwa ajili ya promotion. Je, media za South Africa zimeshindwa kupromote kitu chake? Bana, msikilize Baba Levo kupitia video hii hapa, alikuwa anazungumzia the way jinsi ambavyo
Madensa ni kucheza, kuicheza ngoma yetu ya Juruka na kujirekodi klipu 5 ambazo utaziposti kwenye page yako ya Instagram ukicollaborate na Matutu Nyabange, and then na mimi pia ni collaborate ili nione, and then uchaguliwi kucheza style. Kuna challenge ipo, amesema Angel Nyigu hapa, lakini wewe pia unaweza ukatengeneza style zako ambazo unaamini Matutu akiona itakuwa the best, Watanzania wakiona itakuwa the best, mashabiki wakiona itakuwa the best. Challenge itakayopata viewers wengi, itakayopata engagement kubwa, tutawatangaza kama tunavyotangaza hivi leo. Tutatangaza bana the best DJ, tutaita mwandishi wa habari ambao watakuja bana the best DJ, tutamkabidhi cheki yake ya milioni yake 3. Best presenter ambaye amepresent vizuri tutamkabidhi cheki yake milioni 3, kama ni milioni 2 ni milioni 1 watapata. Umeelewa vizuri? Vivyo hivyo kwa madensa, vivyo hivyo kwa mashabiki. Mashabiki wale wakishaposti wakatucollaborate, au sio bwana, kama kikundi chao wamecheza wakiwa wanakunywa wanaenjoy, sisi tutaona na tutatangaza bwana kile kikundi cha mashabiki. Sio lazima wawe wanakunywa pombe, inaweza kama wacheza mpira, timu za mpira, timu za vitu ni vingi sana watu wanaweza wakacheza ambao sio madensa, wao ni mashabiki, maana watu wa vibe.
Camps. Vibe tu.
Kwa hiyo tutaona na tutatangaza bana, watu ambao vibe lao limekubalika kitaa ni hawa hapa, wanatoka Arusha, wanatoka Mbeya, wanatoka hapa, na kama mnako mkoani utaletwa hapa. Mtaletwa hapa. Kama mnaweza kusafiri mtasafiri, hata DJ, hata presenter, kama uko popote tutakuleta hapa, tutakabidhi na mbele ya umma cheki yako na maisha mengine yataendelea. So hii ni Juruka Challenge. Hela zimetoka Marekani, sio za kwetu. Ni hela zinatakiwa ziende kwa mashabiki, ziende kwa ma DJ, ziende kwa ma presenter, ziende kwa madensa. That enough.
Na labda kwa kuongezea hapo kwenye kwa nini kigezo kimekuwa ni impression au viewers.
Umeona bana? Yeah.
Mtu anaweza kajiuliza swali, labda tungetaka tuangalie ubora wa mtu anavyocheza au mtu anavyofanya. Unajua hauwezi kupata viewers wengi kwenye clip yako au impression kubwa kama content yako sio nzuri, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hata nyie mkifanya habari, content nzuri utakayoipeleka mtandaoni, si ndio inakuwaga inapata namba kubwa?
Yeah, that's true.
Manake engagement pia inatokana na ubora wa hiyo clip ambayo imepostiwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba impression na viewers wakiwa wengi ni kutokana na kitu kizuri ambacho mtu amekifanya.
Yeah.
Ndio maana tunasema fanya clip 5 at least kila moja iweze kuwafikia watu wengi sana. Ni wewe mwenyewe hapo kuwa mjanja kutag washikaji zako, watu wako waende wakaiangalie clip yako, waweke ma comment watu wako, engage watu wengi zaidi ili ifike mbali, iwe na viewers wengi.
Yeah.
Nafasi ni rahisi sana kuweza kushinda.
That's true. Mwingine mwenye swali? Aha.
Hii ni Tony Skills kutoka Bongo FM. Na Nyatutu na amini Matutu Nyabange, nadhani kwa namna ambavyo umeelezea anakuja kuiteka sasa Tanzania kwa namna amini ngoma yake ita trend sana kwa namna ambavyo mimi nimewaza tu kichwani.
Yeah.
Kwa hizi challenge na challenge zimekuwa sana zikizungumziwa sana muziki wa wasanii wengi. Najaribu kujiuliza bosi wako pia hivi karibuni ametuambia anaenda kutoa ngoma. Haujaogopa maybe huenda akafunikwa asisikike kwa sababu Nyatutu amini Nyabange atakuwa anasikika sana Tanzania?
Soko la mziki ni kubwa sana. Huwezi eti ukitoa wimbo wengine wote wasitoe, haiwezekani. Wala haijawahi kutokea hiyo.
Nyatutu ametoa ngoma yake ina mfumo wake. Zuchu atatoa nyimbo yake na mfumo wake. Mimi mwenyewe natoa wimbo wangu una mfumo wangu, na kila mtu ana namna yake ya kupromote wimbo, na kila mtu ana sauti yake, ana mashabiki wake, na mashabiki wengine ni hao wao, tunakutana tena kwa pamoja. So kwa kivyovyote vile wasanii wengine wana nafasi ya kutoa ngoma kama amejipanga kwa promotion. Kama msanii hujajipanga kwa promotion, weka nyimbo yako kwenye kabati, weka ngoma zako kwenye kabati, weka wimbo wako kwenye kabati, usirogwe. Sijui kama unanielewa. Diamond tunamjua amejipanga. We msanii mwingine Matutu yuko mtaani, ukipenetratisha wimbo wako ambao hauna nguvu, tafsiri yake ni kwamba itakuwa ni kama vile umemuingiza Shabani kwa shebe, itaonekana ni Matutu pia na hiyo ngoma yako. So please, kama ngoma yako msanii kwa hizi siku nilizotangaza za challenge, kama ngoma yako huna uwezo wa kuipush vya kutosha, weka ndani. Tunajua soko ni pana, lakini challenge inaenda kukamata kijiji. Kila mtu anawaza kuhusiana na Juruka. That enough. Nadhani nimekujibu vya kutosha. Twende kwa mwingine. Maswali mawili ya mwisho. Nadhani maswali hamna, sio mengi.
Mm.
Malizia.
Sio siasa hii.
Kwanza mimi nipongeze kwa kile ambacho kimefanyika, kama kwa kile ametoka kuongea hapa. Maoni yangu ama swali langu nataka niulize, pengine watu wamevutiwa na hichi, mimi mwenyewe pia nimevutiwa. Katika kutangaza washindi, kuna namna yote ambayo mmepanga labda watoto pia naye aweze kuwepo, watu waweze kumuona, kwa sababu pia ni love, unajua kufanya ngoma ya mtu pia kiasi kwamba mapesa yanatoka, kumuona pia watu itakuwa pia ni fun extra.
Yeah.
Kuna hizo procedure ambazo zinafanyika pia na yeye aje watu muone.
Nadhani ni mambo tu ya communication. Unajua Matutu maisha yake yote anaishi zake Marekani. Ni mtu ambaye Mungu amemjalia na ndio maana umeona ametuletea hela. Sasa kuna mtu anaweza kusema usituletee tu hela, tunakutaka na wewe. So we need to talk with him.
Mm. Kama wazo.
Tutaongea naye kama wazo kiongozi. Sasa watu wamekukubali, challenge imeitika. Sasa washindi wanataka hata wakuhug, wasikie perfume za Marekani za wapi, wasikie mambo mazuri ambayo uko nayo, au sio bana? Na najua hao watu hivyo wanataka waokote zaidi. Ni kwamba wameona sisi wapambe watutaki, wanataka tajiri ili waokote.
Online hapo. Njia hiyo.
Wala hiyo sio tatizo. Au sio?
Mm.
Tutaongea na Matutu, ni mtu wa watu, na ili ni jambo dogo tu, nauli kutoka Marekani kuja hapa Tanzania na kurudi ni milioni 4.
Dakika 0.
Kwa hiyo kama mtu ameweza kutoa milioni 270, ni rahisi kuweza kumconnect naye, kuconnect na mashabiki pia. So tutaongea naye.
Lakini cha msingi na sisi wenyewe tukionyesha love ya kucheza zaidi, kupromote zaidi, kupost na nini, inakuwa ni rahisi naye mwenyewe anaona hiyo love kweli, watu wameitika kwenye challenge na nini.
Yeah, inamvutia zaidi. Yes.
Hivyo ndo vitu vya kumfanya pia mtu naone da.
Atadondoka Matutu. Yes. Ray, uko na lolote?
Oh, kuna zawadi.
Kuna t-shirt? Yes. Sasa moja kati ya vitu ambavyo tuliambiwa tunatakiwa tuwaoneshe watu kwamba zawadi ni nyingi, ni pamoja na t-shirt za Juruka Challenge. Umeona unyama huu hapa, unyama ni mkali sana. Imeandikwa Juruka kwenye shingo. Umeona mali?
Mm.
Alafu t-shirt hizi sio za Kichina. Naomba mwandishi wa habari mmoja aje ashike kama ushahidi. Mmoja. Angalia uzito wa t-shirt. Uwe shahidi.
Kweli
Umesikia mzigo, shika na ya kwako. Ndio utajua ulipigwa. Ndio utajua ulipigwa.
Baba Levo, mpe moja kwa moja hiyo hapa.
Ndio utajua. Dogo, chukua mwanangu hii kavae Juruka. Ndio utajua ulipigwa. Vaa vua hiyo, vaa hii. Umeona bwana? Na ziko za kila rangi.
Ndio.
Kwa hiyo jamani, nafasi ni kubwa ambayo kiongozi ameamua kumimina hela katika nchi yetu ya Tanzania. Tuzigawane. Mimi nawashauri kama tuzigawane kwa love, kwa kumsupport.
So love, support.
Angalia mashine hii.
Mm.
Umeona mali?
Kali kabisa. Mm.
Mambo hapo kuna kitu kimoja kinaitwa upendeleo. Umeona bwana? Haya dogo nawe vaa. Huyo hapo. Au sio bwana? Nadhani ni maisha. Ni maisha vijana wangu, ni maisha, we need to fight.
Yaani mfumo ni ule ule.
Mfumo ni ule ule.
Kinachobadilika ni mazingira tu.
Ni mazingira tu, lakini kiuhalisia ni kwamba tunataka tuone support ya kutosha. Online TV mmepata deal hilo. Manake mna mtindo wa kusema hatujaguswa kwa lolote, hapana. Na hii naomba niwaambie mabosi zenu, mabosi wanaomiliki online TV, hii challenge ni kwa ajili ya vijana ambao mnawatuma site.
Mm.
So boss, media yetu imeshinda challenge, naomba hiyo hela. Na nataka naongea na watu wa Global, nitaongea na mzee wangu, mzee mheshimiwa mbunge Shigongo, Mheshimiwa Shigongo, hii mali ni kwa ajili ya vijana wako na watuma site.
Mimi mwenyewe watu wa 7 Media, vijana mkishinda ni nyewe wenyewe, hatutakuwa na majadiliano kwenye hilo. Lakini Kalima Story, mama, hela hii itakuwa ni ya kijana wako. Mali nyingine hii hapa.
Yeah.
Hii umeikubali eh? Sasa ugomvi ndo sitaki. Ugomvi sitaki. Hii umeona mali hii sana atavaa marubu. Sana ujinga. Waendekeze mke wangu aje ateseke. Mmeona mali hizi? Mmeona mali hizi? Hizi ni mali.
Lakini pia kuna barcode ya kuskani hapa.
Yes. Hii barcode ukiskani unaipata Juruka moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Umeona mali hizi? Huyu jamaa ni mbunifu, afu t-shirt ni nzito. So t-shirt ambazo zina nanilii. Hii hapa umeona hii? Media gani ambayo ina rangi nyekundu? Ni Global. Haya Global. Wewe mama inakuenea, usiende kuuza t-shirt. Usiende kuuza t-shirt. Umeona mali hizo? Jamani, waandishi wa habari, tunataka watu wavae. Tunataka watu wavae. Haya, waandishi wa habari, hii ni Juruka Challenge, it's on.
Juruka challenge is on. Yeah. That's how we do.
It's on.
That's how we do.
Hii ni black one. Nani ana black hapa?
International baby.
Mwana Yanga haihusiki na inaitwa mwana Yanga. Sasa mwana Yanga wa nini hapa? Unajua majitu mengine. Hivi unajua wewe kichwa chako ni kibovu sana wewe ndugu yangu. All in all, we are so happy. Tuna furaha kwamba Juruka Challenge iko mtaani kuanzia sasa hivi.
Yeah. Is on. Yeah.
Watu kaeni tayari kwa ajili ya kupata fedha kupitia Matutu Nyabange. Milioni 270 ziko mtaani. Kazi kwetu kuzishambulia kwa ajili ya kuhakikisha tunamsapoti ndugu yetu Mtanzania mwenzetu ambaye amefanya ngoma Juruka featuring South Africa wa kuitwa Shilei.
Shlei, Shlei.
Au sio bwana? Waambie madensa wenzako Mungu awajalie. DJ RJ, wasifikiri kama kwa sababu wewe uko hapa ndio kama utapata upendeleo, hapana. Sisi tumesema kinachomfanya mtu ashinde ni namna ambavyo engagement yake, kwa sababu na uzuri viewers hauwezi kuwaficha.
Kazi inaenda mtandaoni. Hauwezi kudanganya, ni mtandaoni.
Wako mtandaoni, kila mtu ataona.
Huna wa kumpendelea.
Kwa hakuna namna ya kumpendelea mtu yoyote.
Kila kitu kiko wazi.
Nisiwafiche, mimi mwenyewe nitacheza na kitambi kitaonekana. Huwezi kuacha milioni 3 kifala.
Si namba zipo mtandaoni.
Mimi nadhani hakuna mtu ambaye amezuiliwa kuanzia madensa, ma DJ, na yeye ataweza kucheza kama shabiki.
Hii ni
Machawa wote najua njaa inawapiga, au sio bwana? Nafasi iko wazi. Njooni mcheze mpate hela za bure za Matutu, ziko mtaani.
yeah.
That enough. Kwa kusema hayo machache, tunashukuru sana.
Asante, tuwashukuru.
Na sasa ni muda wa ku-preview video kutoka kwa Matutu. Ebale, Boss Ray, njoo hapa kidogo. Nataka tuwaambie watu kuanzia sasa hivi tunapoongea mimi na nyie, kuna button nataka niibonyeze hapa, watu wote waende YouTube wakaangalie video mpya ya Juruka Matutu Nyabange featuring Chley.
Shlei, yes.
Yes. Boss Ray, naomba nibonyeze hiyo button. No time to waste.
Cause the video is out soon on YouTube, si ndio?
Dasi niko kwenye press hapa ndugu yangu.